Jackson Sikahanga. Jackson Sikahanga. Mimi nasoma taarifa hii nikiwakilisha Action for Change kama director wetu alivyoweza kutambulisha juu ya mashirika hayo mawili. Kwa hiyo mimi nitasoma kwa ajili ya Action for Change. Nitasoma kama ilivyoandikwa mara hapa. Taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019 na uchaguzi mkuu wa 2020. Action for Change kwa kifupi ACHA na The Right Way kwa kifupi TRW kwa pamoja wanadhamiria kuendesha mpango wa pamoja wa kutoa elimu ya uraia, uangalizi na uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2019 sanjari na uangalizi wa uchaguzi huo na ule uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Ili kuzifanya chaguzi hizo kuwa huru zaidi, za haki na za kuaminika Tanzania, mashirika haya mawili yameamua kuungana kuweza kufanya kazi kwa pamoja. Asasi hizi mbili zinaungana baada ya kupata kibali cha kuendesha shughuli hizo kutoka Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, mwezi Septemba 2019. Asasi hizi zina mwelekeo wa kufanya shughuli zinazofanana hususan za uchaguzi, ambapo zina dhima ya kukuza kujiamini katika chaguzi na michakato mingine ya kikatiba kwa kuhakikisha uendeshaji bora wa mchakato wa uchaguzi na uungaji mkono wa mabadiliko ya kitawala katika elimu ya uraia, upiga kura, uangalizi. Muungano huu utakuwa chombo ambacho kitapunguza gharama na kuchangia thamani ya pesa, value for money, na kuongeza mbinu za kiufundi na mtaji wa watu kuelekea shughuli hii. Kwa nini elimu ya uraia? Pia kwa nini elimu ya mpiga kura na uangalizi ni muhimu kwetu? Kwa nini hivi vitu vitatu ni muhimu kwetu? Action for Change na The Right Way kwa pamoja tunatamani kuona mchakato wa uchaguzi ambao unaongozwa na wananchi, shirikishi, yenye uwazi, uhuru, haki na unaoaminika juu ya misingi ya haki na uwajibikaji. ACHA ambayo ni Action for Change na TRW ambayo ni The Right Way vina mwelekeo wa mchakato ambao raia na viongozi watashiriki mchakato na zoezi ambapo haki za binadamu na misingi yake vitatamaraki. Katika jamii inayofuata misingi ya demokrasia, uchaguzi ni kuhakikisha kuwa mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa 2019 na uchaguzi mkuu 2020 ni huru, haki na kuaminika. ACHA na TRW kwa pamoja tutatoa elimu ya uraia ya mpiga kura na uangalizi wa michakato ya chaguzi zote mbili, yani 2019 wa serikali za mitaa na ule uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 electoral process, kwa kuzingatia vigezo vya kanuni za Tanzania na zile za kimataifa zinazotawala chaguzi zetu. Wakati ACHA na TRW zikitoa elimu ya uraia na mpiga kura kupitia vyombo vya habari na mawasiliano ya aina nyingine, uangalizi au uchechemuzi wa mifumo ya uchaguzi vitakwenda sanjari ili kuziwezesha ACHA na TRW kubaini ukiukwaji wa kanuni za mchakato wa uchaguzi. Mfano, maandalizi ya vitendea kazi, uteuzi wa wagombea na vigezo, ushiriki wa wapiga kura wenye sifa na ushiriki wa makundi mbalimbali, yaani watu wenye ulemavu, wanawake, vijana na wazee, pamoja na vyama vya siasa, utaratibu wa kampeni, upigaji kura, kuhesabu matokeo na ule wa kutangaza matokeo. Kwa upande mwingine, ACHA na TRW zitalenga kuona mchakato wa uchaguzi Unafuata viwango vya taifa na kimataifa kama ambavyo Tanzania imeridhia na zile zilizopo kwenye sheria za manispaa, kanuni na miongozo kutoka vyombo mbalimbali vya kusimamia uchaguzi, yaani tume za uchaguzi na vyombo vya kisheria vya kimataifa. Yamkini mchakato ya ndani ya vyama vya siasa, uchaguzi wa kampeni za amani, vyombo vya serikali kutowabagua watu wa vyama vyao, kwa mfano wasimamizi, mawakala wa uchaguzi, utekelezaji wa sheria na kanuni, ushiriki sawa na makundi yaliyobaguliwa au kutengwa, watu wenye ulemavu na vijana, na ufujaji wa rasilimali za umma kwa vyama vyote vya siasa. Haya yote yatakuwa naangaliwa na hizi asasi mbili. Hali ya amani yenye utulivu na isiyokuwa na mazingira ya rushwa na mazingira ya kuhujumu au udukuzi wakati wa upigaji kura. Uchaguzi wa serikali za mitaa 2019 na uchaguzi mkuu wa 2020 ni fursa nyingine kwa Watanzania kushuhudia ukuaji wa utawala wa demokrasia, democratic governance kwa Kiingereza. Aidha, ipo haja ya ushiriki mpana wa wananchi wote katika mchakato wa uchaguzi kuanzia kipindi cha kabla ya uchaguzi, kwa mfano uandikishaji wa wapiga kura, elimu ya mpiga kura, uteuzi kwenye vyama, kampeni na mchakato mzima hadi siku ya uchaguzi, ukijumuisha uhesabuji wa kura, kutangazwa matokeo na matukio ya baada ya uchaguzi na shughuli zote baada ya uchaguzi zikiwemo chaguzi ndogo, yani huu wa 2019 wa serikali za mitaa. Mchakato huu unahitaji mfumo wa mwenendo thabiti wa elimu kwa wananchi katika zoezi zima ambalo litafanya elimu ya mpiga kura kuwa thabiti na yenye tija. Mwamko mkuu wa wananchi kupitia elimu kwa umma na programu ya mpiga kura ambayo imeandaliwa mahususi kwa ajili ya kuwasaidia wananchi kuweza kutambua kuwa ushiriki katika uchaguzi ni haki yao na kwamba kupitia uchaguzi wanaweza kutumia hali yao ya kikatiba kuleta mabadiliko, influence katika Kiingereza, katika kuboresha maisha yao. Upo ushahidi usiojitosheleza unaunga mkono umuhimu wa vyombo katika kuhakikisha kuwa serikali inawajibika juu ya utawala bora, haki na misingi yote ya haki za binadamu na kwa wananchi wake. Ni jukumu letu kuwajulisha wananchi kama nguzo muhimu kupitia vyombo vya habari katika kutoa jukwaa jumuishi la mjadala wa umma na majadiliano kuhusu kuhamasisha mijadala kwa kuzingatia katiba, sheria, sera, taratibu na miongozo ili kuhakikisha elimu inawafikia wananchi na wadau wengine. Lakini pia utafiti unadhihirisha kuwepo idadi kubwa ya wapiga kura wasiofahamu kuhusu mchakato na taratibu za uchaguzi. ACHA na TRW wana matarajio kwamba uchaguzi huu utakuwa huru, yaani huu wa serikali za mitaa na wa mwaka 2020 utakuwa huru, haki, kuaminika, tulivu na wenye amani. Pia utakuwa na uwazi utakaoshirikisha makundi maalum, mfano kama nilivyoeleza mwanzo, watu wenye ulemavu, vijana, wanawake na wazee. Ni dhahiri kuwa uangalizi wa uchaguzi huu utafanyika pia kwa kutumia vifaa vya kiteknolojia hii ya kisasa na mafunzo bora yatatolewa kwa wakati katika nyanja zote za michakato ya chaguzi na hata baada ya chaguzi. Uangalizi na umakini katika utoaji taarifa vitabainisha maeneo ya udhaifu kwa marekebisho kwa siku za usoni. ACHA na TRW zinatarajia kupeleka waangalizi Wilaya zote za Tanzania bara. Uchaguzi kwa mara ya mwisho ule mchaguzi mkuu tumefanya 2015. Kumbuka 2016 kuna watu ambao walikuwa chini ya miaka 18 wameongezeka, wamefikia umri wa kupiga kura. Tuseme miaka mingapi sasa? Karibia miaka 5 wamefikia umri wa kupiga kura. Lakini kuna hawa ambao wamekuwa wakipiga kura toka umri wao wa kuanzia miaka 18. Hawa walioongezeka saizi, elimu ya kupiga kura tunaamini pamoja na kwamba watakuwa wanachukua uzoefu kutoka kwa wazazi na walezi pamoja na kwenye mitandao, tunaamini kwa sehemu taasisi hizi za kiraia pamoja na vyombo vya habari tunaweza tukaamsha ile hali na uelewa wa kuweza kutambua kwamba wanapaswa kwenda kujiandikisha, wanapaswa kwenda kushiriki kupiga kura na hata kusimamia yale matokeo. Hicho ndio kikubwa, ndio maana tulisema kwamba kuna uelewa fulani, kuna kwenye jamii zetu tunapaswa kutoa hiyo elimu. Sio ni